A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Mazungumzo yetu tulikuwa tukizungumza kuhusu vitu vinavyovunja saumu au vitu ambavyo mtu anafaa kujiepusha navyo anapokuwa katika hali ya saumu. Tulisema kwamba kuna vitu 10 ambavyo mtu anafaa kujiepusha navyo na kutovitenda anapokuwa katika hali ya saumu. Tumefikia mahala tumezungumzia kuhusu tahara kubwa, yani mtu anapoanza saumu yake awe ana tahara kutokana na janaba na kutokana na nifasi na istihadha kathira, na tulielezea hukumu yake na tukamaliza. Leo tunazungumzia jambo jingine ambalo ni miongoni mwa mambo ambayo yanavunja saumu, na jambo hili ni kutumia bomba. Yani ikiwa mtu ana shida, kwa mfano ana ugonjwa wa kukausha choo chake, mara nyingi huwa wanampa dawa kupitia sehemu zake za siri au za nyuma, ambazo sehemu ya ambapo haja zinapitia huwa wanatia dawa. Na dawa ziko aina mbili. Kuna dawa ya majimaji ambayo ndiyo bomba yenyewe huwa wanatia, alafu kwa njia hii choo chake huwa lainika na yeye huweza kwenda msalani. Na kuna nyingine ambayo huwa sio ya majimaji bali huwa ni kavu. Sasa katika hizi mbili inayovunja saumu ni ile ambayo ina majimaji. Akiwa atatumia katika hali ya saumu, saumu yake itavunjika. Ikiwa atawajibika, atalazimika kutumia kitu kama hiki wakati yuko katika hali ya saumu, saumu yake itavunjika. Ama hii nyingine ambayo haina, yani si majimaji, ambayo imekauka, hiyo huwa haina nini? Haina madhara. Na wengine hutumia kwa mfano sabuni ambayo ni si ya majimaji pia kwa kujitibu. Sasa kitu kama hiki pia hakivunji saumu kwa sababu ni kavu, hata kama inaingia. Na ikiwa pia hata kama pia kwa kuingia harufu yake au ladha yake au tafano labda rangi yake itahisika, itakuwa mtu anaihisi kwenye koo yake, ile haivunji saumu. Vile vile kando ya vitu hivi kuna vitu vingine ambavyo havivunji saumu. Mtu kuingiza, kutumia sindano, akawa kaingiza dawa kwa kupitia sindano, au kama maji ambayo mtu hupatiwa hii maji yale ya kuongeza kwenye mwili pia hayavunji saumu. Lakini ikiwa kwa mfano mtu ataongezwa, kwa mfano atapata kupitia kwa mfano kwenye mwili wake tumbo kukawa kuna shimo, chakula kikawa kinaingia mpaka hadi kwenye tumbo, hata kama hakipitii kwenye koo, saumu yake pia itakuwa inavunjika, kwa sababu chakula kile inahesabika ya kwamba analishwa, anakula chakula. Kuna hali nyinginezo ambazo zipo huenda hatukuzitaja, ni bora Kuzitaja tena katika kikao hiki ni kwamba kwa upande wa kula chakula tulisema ya kwamba kula na kunywa kunavunja saumu. Sasa ikiwa mtu amekula chakula, ameshakula kile chakula ambacho kiko ndani, alikila wakati wa daku, lakini mchana chakula kile alichokula kikawa kwa kuteuka kikatoka na kikafika mdomoni. Ikiwa kitaingia kitarudi kwenye tumbo bila khiari yake, yani kwa ghafla kikatoka ikawa kwa ghafla kikarudi, hakivunji saumu, na hususan kinapokuwa hakikufika mdomoni, huku mwanzo wa mdomo. Lakini kinapofika mdomoni, mwanzo wa mdomo, sio huko mwisho karibuni na koo, kikafika alafu kikarudi. Ikiwa kitafika hapa mbele ya mdomo kwenye ulimi, basi mtu anawajibika kujitahidi kukitoa, kukitema, la sivyo akiwa atarudisha saumu yake itakuwa imevunjika. Kuna makamasi na makohozi. Kohozi linatoka kifuani. Kohozi hili ikiwa litatoka kifuani na bila kufika mwanzo wa mdomo, likarudi bila ya kuwa yani limefika mbele, yani huku mwanzo karibu na kwenye ulimi, mwanzo wa ulimi, basi saumu yake itakuwa haijavunjika. Lakini ikiwa kohozi lile litakuja mpaka lifike hapa mwanzo wa mdomo, anawajibika kulitema kohozi lile, wala asilirudishe wala asilimeze. Akifanya vile atakuwa amesanya nini? Amevunja saumu yake, kwa sababu kinahesabika ni kitu tena si cha ndani, bali ni kitu kama cha nje, kimefika mwanzo wa mdomo, na ukirudisha itakuwa anarudisha kitu ambacho si cha ndani na kitakuwa kinavunja saumu. Na ama makamasi, kamasi hii kamasi zinapotoka kwenye pua, kwa sababu huwa zinatoka kichwani, hizi kwa vile zinahesabika ya kwamba ni katika kitu ambacho hakijatoka ndani ya tumbo, mtu atakapomeza kwa kukusudia, saumu yake itakuwa imevunjika. Inabidi mtu ajiepushe na kuziingiza kamasi zake ndani ya tumbo au mpaka kufikisha kwenye koo, inabidi azitoe. Lakini kwa bahati mbaya, ikiwa zitaingia kwa bahati mbaya kwa mfululizo, hapo saumu yake itakuwa haijavunjika, kwa sababu hakufanya kusudi, zimeingia tu zenyewe. Hiyo ni hali mojawapo. Kuna hali nyingine ambayo ipo ni kwamba mtu anapokuwa anapiga mswaki, kuna miswaki aina mbili, kuna mswaki huu wa kijiti na kuna mswaki usiokuwa wa kijiti, mswaki huu wa kisasa. Sasa ikiwa anatumia kwa mfano kawaida mswaki wa kijiti, mtu hatumii dawa ya meno. Sasa ikiwa anapiga kwa mswaki wake huu na ukawa mswaki ule uko ndani ya mdomo, mate yale anaweza kuyameza. Lakini ikiwa mswaki wake atautoa yale mate yaliyoko kwenye mswaki yakawa tena yametoka nje na akarudisha mswaki ndani, akiwa atameza mate yale yatahesabika ya kwamba amevunja saumu, kwa sababu mate yale yalikuwa ni ya nje, yani yalikuwa ndani, yameshatoka nje, yanahesabika ni kitu cha nje tena, na kuingiza ndani kunavunja saumu. Kwa hivyo inabidi ikiwa atafanya vile apige mswaki bila kutoa ndani ndio aweze kumeza, na ikiwa atatoa nje atabidi kujiepusha. Sasa kuna hali nyingine ambayo iko, mswaki huu wa kijiti. Ikiwa mswaki huu wa kijiti una viungo ndani yake vinatoka na vikawa vinaingia vinabaki kwenye mdomo, yani vikawa vinaingia mpaka mtu anahisi ya kwamba kuna vitu, yani kuna ladha fulani ambayo na kuna, yani hata mdomo ukiangalia mate yake yamebadilika rangi na yamekuwa mazito kiasi ya kuwa yamechukua ladha na rangi na viungo vile vya mti kijiti kile. Basi kitu kama hiki itakuwa akiimeza atakuwa na meza kitu ambacho ni cha ziada, na atakuwa anahesabika ni kwamba anakula au tuseme anakunywa kutokana na kijiti hiki. Kwa hivyo inabidi ajiepushe, asimeze hata kidogo.
Ama mswaki usiokuwa wa kijiti, mswaki huu wa kisasa, ikiwa atatumia dawa anawajibika kutomeza ile dawa, kwa sababu anafanya nini? Atakuwa anaingiza kitu ambacho ni ziada, sio katika mate na sio katika tumbo lake. Kwa hivyo anabidi ajiepushe nacho. Ikiwa mtu atapigwa sindano au atadungwa sindano na sindano ile ikawa imedungwa labda kwenye mkono, lakini akawa anasikia ladha yake kwenye koo, akawa anahisi ukali wake au hali kama hii, je, inavunja saumu? La, haivunji saumu, kwa sababu hiyo ni hali tu iliyoko, lakini dawa iko kule na sio njia, yani haihesabiki kwamba amekula au amekunywa kwa kufanya vile. Hali nyingine vile vile ni kwamba kuna hali ambayo watu wengine wakikumbuka vitu vichachu, akitajiwa au akikumbuka uchachu, mate humjaa mdomoni. Atafanya vipi? Atayatema au atayameza? Na akimeza saumu yake itakuwa sahihi au la? Ni kwamba huku hakuvunji saumu kujaa mate, akiyameza hamna tatizo, hakuna lolote litakuwa limetokea kwa upande wa kisheria. Hayo ndio kwa ufupi mambo ambayo yanavunja saumu. Kuna mengine yamebaki ambayo tutazungumzia jambo la mwisho ambalo limebaki katika kikao kijacho, alafu tuzungumzie, tuongezee na mambo mengine pia yanayohusiana na saumu, ya kwamba kuna mambo gani ambayo ni makuruhu, hata kama hayavunji saumu, ni makuruhu kuyatumia wakati unapokuwa na saumu. Tumsalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.